Karibu kusonga nami pamoja katika simulizi yetu tamu ya kusisimua, nilivyofungwa katika gereza la wanawake wakati mimi ni mwanaume. Askari wale wawili wa kike waliendelea kunisogelea huku wakiendelea kuvigonga virungu vyao katika mikono yao. Akili yangu ilijawa na hofu, uoga ukanitawala. Macho yangu yaliendelea kuvitizama virungu vile vya chuma ambavyo akili yangu ilitafakari kama vingetua katika mwili wangu ningekuwa na hali gani. Ni maswali niliyojiuliza wakati nikitetemeka, jasho likianza kunitoka kidogo, lakini nikaendelea kujikaza huku nikisubiri matokeo ya kile kitakachotokea.
Sogea hapa,
askari mmojawapo aliniita kwa amri. Nikamsogelea kwa uoga. Uoga wangu ukiwa sio kwa ajili yao, maana walikuwa ni warembo tu. Mmoja akiwa mwanamama wa makamo mwenye shepu sio kitoto, akiwa amevalia sare zake za askari, nguo zilizomshika ipasavyo na kumchonga ipsi zake, na nyuma sasa ndio da. Alijaliwa msambwanda mwanamama huyo uliojichora kwenye suruali yake ya sare aliyochomekea, na mwingine akiwa ni mwanadada mdogo mdogo tu, binti fulani mrembo. Kilichonitisha kwao ni virungu vyao vya chuma walivyoshika mikononi, ambavyo kama wangenitandika navyo basi nisingebaki salama, ningebaki na maumivu makali pamoja na manundu ya kutosha mwilini kwangu.
Naam, abe afande.
Nilijikuta nikichanganya namna ya kuitika kwa vile mimi ni mwanaume niliyejifanya mwanamke. Kuna baadhi ya mambo yalinishinda kwa sababu kila jambo nililotakiwa kulitenda ilikuwa lazima nilipange kichwani kabla ya kulitenda. Askari wale wakatazamana.
Unaitikia naam, unatutisha eh? We dada, unajifanya mwanaume?
Mmoja aliniuliza kwa sauti ya ukali.
Hapana, samahani afande.
Nilijibu nikitikisa kichwa kwa msisitizo.
Afande Jeni, afande Rukia.
Mara wakaitwa nje. Hapo nikaishusha pumzi ndefu mithili ya mwanariadha ambaye nimekimbia mwendo mrefu bila kupumzika na hatimaye sasa nimeupata ushindi.
Ndiyo afande.
Wote wakaitikia kwa pamoja mwito huo kutoka kwa askari aliyewazidi cheo, huku wakipiga saruti ingawa hawakumuona bado.
Njooni,
aliwaita.
Wewe nenda kaungane na wenzako kule.
Mmoja aliniamrisha huku wakitoka nje.
Sawa afande,
nilimjibu na mimi nikitoka haraka haraka huku nikiyaweka maziwa yangu ya bandia vizuri kifuani kwangu, kwa maana yalikuwa yakiteremka teremka kila mara, lakini kichwani nikiwa na mtandio wangu kama mwanadada wa Kiislamu, sababu sheria ziliruhusu, ila nguo zikiwa ni sare za kifungwa na namba ya mfungwa mahabusu kifuani kwangu juu kidogo mkono wa kushoto. Wewe njoo hapa. Mara nikasikia nikiitwa na sauti nzito ya kiume. Kugeuka nikamuona askari mmoja, baba mtu mzima aliyekuwa mwanaume peke yake, amekaa kwenye kiti akinitazama. Nikajiuliza maswali, lakini wakati sijapata majibu ya maswali yangu kwamba ni kwa nini askari huyo mwanaume alikuwa katika gereza la wanawake, alinikazia macho na nilikuwa sina budi kumsogelea.
Naam, abe afande.
Nilijikuta nachanganya tena habari katika uitikaji. Unaitwa nani?
Aliniuliza askari huyo ambaye mdomo wake ulitoa harufu ya sigara aliyokuwa ametoka kuvuta muda si mrefu.
Naitwa Rashma.
Oh, jina zuri. Vipi hapo kifuani? Kuna nini kinasumbua mrembo? Afande huyu alionekana mkware, au kwa lugha rahisi tuseme mpenda wanawake. Aliniuliza akiinuka taratibu na kutazama kulia na kushoto kama kuna mtu atatuona. Nikagundua kuwa aliona wakati nikiyapandisha na kuyaweka vizuri kifuani maziwa yangu ya bandia.
Hapana afande, nilikuwa najiweka vizuri tu.
Ai, jamani Rashma, ngoja basi nikusaidie eti, aliniambia akichekacheka huku akinyoosha mikono yake kutaka kushika kifuani kwenye matiti yangu.
Usinishike afande.
Niliongea kwa sauti fulani ya msisitizo kidogo huku nikikwepa, lakini akazidi kunisogelea. Ah, Rashma, kwani hutaki kuishi kama malkia humu ndani ya gereza jamani? Hautopata shida kabisa ukinikubalia, na hakuna atakayejua, ni sisi tu, alinijibu akinivuta mkono tukiwa kwenye korido moja pale gerezani.
Sitaki afande, sitaki,
Nilimjibu kwa sauti ya kike askari huyo baba mwenye kitambi akanishika mkono wangu kwa nguvu akinivuta. Sijui alitaka kunipeleka wapi. Njoo huku wewe, acha ubishi usio na maana.
Afande Songa.
Mara akaitwa na askari mwenzake, akashtuka na kuniachia haraka haraka. Naam afande Jeni, aliitika baada ya kuitwa na yule yule afande aliyetusimamia sisi.
Kuna nini kinachoendelea hapo? Mbona unavutana na huyo dada?
Anasumbua sana huyu dada, inaonekana hajazoea mazingira ya gerezani.
Hapana, huyo afande ana... Shh.
Baba huyo alininyamazisha kabla sijajitetea.
Wewe unasumbua nini? Haya, harakisha uende ukaungane na wenzako kule. Ala!
Askari huyo wa kike alinikemea na kuendelea na safari yake, lakini nikamshukuru kwa sababu nilinusurika kwenye janga ambalo ama kwa hakika kama afande huyo mwanaume angepata nafasi ya kunivuta na kutekeleza kile alichokusudia, basi inawezekana kuna jambo lingine lingetokea ambalo kwa namna moja ama nyingine lingeyahatarisha maisha yangu tena kwa mara nyingine pale gerezani. Usifikiri ndo umenusurika kwenye mikono yangu, nitakusaka na nitakupata tu. Mimi ndo afande Songa, nina miaka 20 kwenye kazi yangu hii. Mzee huyo aliongea kwa kunitisha huku akinusanusa kama mbwa, na akanipiga kofi la mgongoni akanisukuma niendelee na safari yangu. Nikaenda kama mzigo wa kuni mpaka kwenye uwanja ndani ya gereza hilo. Nikakutana na wafungwa wengi, hasa maabusu wenzangu, wakiwa na sare moja kama ya kwangu. Ilikuwa ni sare suruali iliyounganika na shati moja kwa moja kama ovaroli wanayovaaga mafundi wa magari na mashine mbalimbali za kielektroniki. Wanawake wengi walikuwa wakinitazama na kunishangaa kwa jinsi nilivyokuwa na shangaa shangaa. Bila kuchelewa, waligundua kuwa mimi ni mgeni.
Karibu mgeni, hapa ndo umefika dada. Naona uamini kama hapa ndio gereza la wanawake.
Aliongea akilitaja jina la gereza hilo huku akigonga mikono na wenzake wakicheka. Mwanadada mmoja ambaye ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona tangu nilipofika mahabusu, na wanadada wengine ambao sura zao zilikuwa ngeni, tofauti na wale ambao tuliondoka nao mahakamani siku ile ya kwanza.
Hebu acheni kumsumbua mwenzenu, kwani mnafikiri kapenda kuwa hapa kama nini? Ala, njoo huko rafiki yangu.
Ilikuwa sauti ya mwanamke mmoja aliyenishika mkono. Nilipogeuka kumtizama, nikagundua ni yule yule niliyemsaidia kuvaa nguo yake wakati akihangaika Kule katika chumba cha mahabusu tulipokuwa tukibadilisha nguo. Hapa nilisikia lafuzi yake vizuri, nikagundua lazima atakuwa mtu wa kaskazini mwa Tanzania. Tukawa tunaongozana kuelekea upande mwingine wa vyumba vya kulala.
Kumbe wewe una muda mrefu humu ndani?
Nilimuuliza.
Nipo takriban mwaka sasa, ila karibia nitatoka, maana kesi yangu ina mwelekeo mzuri siku hizi za karibuni. Unaitwa nani vile?
Aliniuliza dada huyo ambaye aliongea sauti fulani ambayo ilinivutia kumjibu kwa haraka, huku akinitizama kwa makini kulingoja jina langu.
Naitwa Rashma, na wewe je? Naitwa Anita. Upo hapa kwa sababu gani Anita? Sijui nikuelezeje, lakini ni mambo ya ndoa yangu tu na migogoro ya kifamilia. Pole sana Anita. Usijali, ndo maisha. Na wewe nini kimekuleta humu ndani?
Nilimwangalia kabla ya kumjibu, kisha bila kupepesa macho wala kumung'unya maneno, nikamjibu huku nikimkazia macho.
Kesi ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya?
Anita alishtuka.
Nilisakaziwa kesi baada ya kukataa kuyasafirisha. Pole Rashma, ndo dunia yetu ilivyo ina.
Kabla Anita hajamaliza sentensi yake, ilisikika sauti ambayo ilitokea katika kipaza sauti.
Ni muda wa kuoga, haraka wote muende kwenye mabafu yenu kuoga, ni dakika 5 tu.
Askari mmoja wa kike alitangaza kwenye kipaza sauti kilichofungwa kwenye mti mmoja uliokuwa umepandwa katikati ya gereza.
Tuwai Rashma,
Anita aliniambia akikimbia, nami nikamfuata nyuma. Kila mfungwa alikuwa amebeba ndoo yake ya maji. Tukaingia kwenye mabafu ya pamoja ambayo wanaingia watu kumi kumi kulingana na ukubwa na muundo wa bafu jinsi lilivyotengenezwa. Nikiwa nimeongozana na Anita tukishare ndoo yake, tukaenda mpaka bafuni. Oho, kazi ninayo, nilijisemea kimoyomoyo baada ya kuona wanawake wote wakiwa wamezivua nguo zao bila wasiwasi wala mashaka na kuanza kuoga kwa kujiachia, maana mimi sikuwa mwanamke mwenzao. Nikabaki napata tabu. Na mara hii jogoo wangu aliwika kwa fujo ndani ya nguo yangu. Nilibana asitoe sauti nisije kugundulika. Wengine waliinama mbele yangu nikigusana gusana nao makalio yao, wengine vifuani. Du, sijui niseme nini, chuchu saa sita, na wengine walichuchumaa kukojoa. Ndo nilizidi kuvurugwa, nikabaki natizama tu pembeni, maana hali yangu ilikuwa mbaya.
Mbona huvui nguo zako Rashma? Na mtandio wako huo upo kichwani tu muda wote. Hivi huoni joto?
Aliniuliza Anita.
Nitavua tu na nitaoga, usijali. Wewe anza tu. Tuna dakika 5, wewe zembea tu. Alafu naomba unitizame hapa, kuna nini? Naona kama kuna uma.
Mwanadada Anita, dada wa Kichaga, aliniambia akinisogezea makalio yake nimtizame, akiwa hana nguo hata moja, yani akiwa mtupu kabisa. Mara hii hakuwa na nguo ile ya kwanza kuvaliwa, ya mwisho kuvuliwa. Ninaposema mtupu, ninamaanisha Anita alikuwa mtupu kabisa.
Rashma, nikuna jamani, ninawashwa.
Aliongea akiushika mkono wangu kuelekeza pale alipokuwa akimaanisha alitaka nimguse kwa lengo la kumkuna. Unadhani Rashma atanusurika tena katika mtego huu wa mwanadada Anita? Nini kitaendelea? Usikose kufuatilia na kuisikiliza simulizi tamu na ya kusisimua sehemu ya 4. Simulizi hii imeandaliwa na Kakoso 009 chini ya uandaaji wa Pixel MK na kusimuliwa kwako nami Kijogi 01.